The Smile on SKG TV. Ndani ya SKG TV. Karibu kwenye kipindi chetu cha exclusive interview. Leo ndani ya SKG TV tupo na wana Watupu. Oh, Watupu ni aje?
Yeah, fresh inakuwa.
Kama kawa. Hao ndo Watupu. My name's Jodasa Shaibu, bila kumsahau Albert Smwela cameraman. Mtu mwingine mikono salama ambayo hajawahi kutokea hapo kabla, Robi Master. E bwana, tunaanza kazi na Watupu. Oh, Watupu. Unaitwa nani?
Aitwa Jedo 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 MC, ndo kundi la Watupu present, and I have come with my friend over there, atajifanya mwenyewe. Yes, that is over.
Yeah man, naitwa Sam Soja kutoka Watupu present B4L Brisa for life baby. You already know it. Yeah man.
Au sio? Hasa Watupu, jina la Watupu limepatikanaje? Naweza mkanieleza?
Kwa jina la Watupu, actually Watupu ni crew ambayo imeanzia muda mrefu kidogo. Kwanza katika historia yetu, I mean career yetu ya muziki tumeanza ilikuwa 2004. 2004 nilikuwa niko mdogo na mwanangu pia alikuwa yuko mdogo, lakini kwa kuna fellows wengine ambao walikuwa wana present crew yetu tukiwepo sisi pia.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man.
So jina la Watupu lilikuja kutokana na nini? Tulihisi tupo sisi tu. Tulihisi tupo sisi peke yetu, hamna mwingine kama sisi.
Yes. Right.
Kwa maana Watupu manake tumejaa, tuko tupu, kama vile unavyosema kwamba da bana, nimeenda pale nimekuta wavulana tupu, kama bana nimeenda pale nimekuta wasichana tupu. Ndio maana ya Watupu, kwamba ukija kwetu unakuta watupu, tuko watupu tupu wenyewe, hamna wengine, Watupu halisia.
Wenyewe wenyewe.
Ya, ina maana halisia kwa jina la Watupu, uhalisia kwamba ni sisi kama sisi.
Okay. Mna muda gani toka mmeanza game ya muziki wa hip hop?
Yeah man, kwa kwanza game la hip hop, ukizungumzia game la hip hop, ukitoa Watupu tulikuwepo sisi pia, Soja na Jedo. Ukitoa Watupu, Soja na Jedo katika game la hip hop tumeanza ilikuwa mwaka 2005.
Yeah, before.
2005 wakati huo tulikuwa tuko wadogo sana, tulikuwa kwenye darasa la tatu, lakini skills ambayo tulikuwa nayo kila mtu alikuwa anajaribu kushangaa kwa sababu walishindwa kujua kwamba tunafanya vipi mpaka inawezekana hivyo.
Jamani.
Yaani ina maana game yenu ya muziki imeanza mpo darasa la tatu.
Yeah.
Sure, tuko darasa la tatu.
Yeah, man.
I say iko konki sana.
Yeah.
So mpo wangapi ndani ya Watupu chama?
Ndani ya Watupu chama tupo wengi sana Watupu, lakini ujue kundi kama ilivyotangulia kusema lilianza muda na watu wengi sana walipenda kujiunga, and ni artist pia walikuwa wanafanya ya tulikuwa wengi. Ukizungumzia Watupu huwezi ukasema mtupu bila kumtaja mtu anaitwa Jedo, huwezi ukamtaja mtupu bila kusema Soja. Kuna mtu anaitwa Shoka la Katani, kuna mtu anaitwa Medi Sadi, kuna mtu anaitwa Kuhani Mizozo, kuna mtu anaitwa Jino la Mbwa, kuna mtu anaitwa Mwaji Leke, Mbwa Koko aka tunamuita Mbwa Koko, yani his nickname, right? Yeah, lakini pia
Bila kusahau Kishiki wa Fasihi, bila kumsahau Fagi Zedoni wa Kushesha.
yeah, kuna Kishiki.
Yeah man, that's how we do.
Ikatokea management kwamba nataka kufanya kazi na nyinyi, mpo tayari kwenda kufanya kazi ya sanaa ya muziki?
Yeah. Tuko tayari kwa sababu inapotokea opportunity kama hiyo, na as artists tupo kwa sababu ya hivyo vitu. Kwa kumbe sidhani kama inaweza ikatokea opportunity kama hiyo alafu sisi tukashindwa kwa pia na kufanya kitu. Nafikiri haiwezi ikawa rahisi sana. Yeah.
Mmeoa?
Hapana, sijaoa bado.
Kwa nini?
Sijaoa basi kwa sababu na mipango mingi ambayo naitengeneza, kwa sababu ndoa sio kuingia tu kwenye ndoa kama unavyoingia ndani kwenye chumba chako kila siku na kutoka. Hapana, ndoa ni mpango wa muda mrefu. Kwa hiyo unapotaka kuoa lazima utazamie matazamio ya miaka 50 mbele. Kama una miaka 20, basi tazamia matazamio ya miaka 50 mbele, yule mtu mtakuwa naye katika hali zote au vipi? Kwa hiyo kuoa sio tu kwamba unaingia ndani unatoka kila siku, unaingia unatoka, hapana. Lakini kama kuna mpenzi niko tayari. Yeah man.
Yeah, and labda kwa kuongezea tu pale kwa maelezo yake, binafsi natamani sana ndoa, natamani sana kuoa, lakini Of course bado sijapata mtu ambaye nahisi anaweza akawa, ila nahisi wapo. Kwa nafikiri after interview hii nafikiri itapata tu, kwa hiyo haina shida yeye atapata.
Mnapokuwa maskani na wana nini, vitu gani ambavyo vinakuwa vinawaboa sana mnapokuwa katika swala la kufanya mazoezi ya mziki nini, kuimba?
Okay, vitu ambavyo vinakuwa vinazingua sometimes tukiwa maskani na wana, either tunafanya mazoezi.
Yeah.
Unajua katika muziki kila mtu anapenda kuwa hai.
Yeah, man.
Umeona? Kila mtu ana kile ambacho anakipenda kabla hajafanya muziki ambao anaojisikia.
Yeah, man. Yeah, that's
Kuna wengine hawatumii chochote kile. Hasa kuna wengine unakuta sometime anakuwa ana shout sana, yani anahitaji yeye all the time au anafanya yeye kutokana na hali ambayo anakuwa nao na vyema anakuwa nao. Kwa hicho kitu kinakuwa kinazingua sana, au kuna sometime serious unakuwa mdogo. Yep. Au muda mwingine tunapanga muda sahihi wa kufika, watu wafike on time. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo na vinarekebishika. Kwa hiyo sidhani kama vinaweza vikasumbua sana, japo vinazingua. Yeah.
Au sio? Nyie kama Watupu wana hip hop, ndoto yenu ni ipi?
ndoto ya Watupu kwanza ni kufikisha muziki wa hip hop katika level ambayo inakuwa ni level stahiki, level ambayo kila mtu anaposikia kwamba Watupu wamefanya anajua kabisa kwamba wamefanya Watupu. Lakini pia Watupu tunajitahidi sana kufanya kazi ambazo zinapowafikia watu wetu, si ndio? Tunahakikisha kwamba watu wale wana satisfy kwa kazi tunayoifanya, lakini pia wana appreciate, kwa sababu huwa tunahakikisha tunafanya kazi ambayo mtu akisikia moja kwa moja anaamini kabisa kwamba yes, this is real hip hop and this is Watupu. Yeah.
Pia ukitoa ndoto za Watupu, mimi na Jedo kama nilivyokuambia tumeanza muda mrefu. Tuna kitu kimoja tunakiita Brisa for Life.
Yeah, man, yeah.
Brisa for Life ni kitu ambacho Brisa for Life B4L ni kitu ambacho kimestand kwa muda mrefu.
B4L, B4L.
Hii pair, sisi tunasema pair, ndala ya kulia na ndala ya kushoto.
Yeah.
Si ndio?
Mshawahi kugombana?
Hata siku moja hatujawahi kuzinguana. Hatujawahi kuzinguana, hatujawahi kutokea.
Bado.
Wala kukwazana wala ile kuchukuliana vipi.
Yes, na tuombe kabisa shetani huyo akaja akatuingilia kwa sababu je, hakuna shetani.
Yap. Hakuna shetani wa kufanya hivyo kwa sababu kuna Mungu katikati.
Yeah.
Yep.
Ni msanii gani wa Bongo ambao hampendi kusikiliza ngoma zake kabisa, yani hamtaki kabisa kuzisikiliza ngoma zake? Msanii gani wa hapa Bongo?
Da, se. Kwa hapa Bongo kwa kweli ukisema kwamba msanii ambaye sipendi kabisa kusikiliza, actually mimi napenda kusikiliza nyimbo nyingi sana za wasanii tofauti tofauti, na huwa napenda pia kuangalia namna ya utunzi wanavyotunga nyimbo, wanafanyaje, wanafanya vitu gani vitu gani. Mimi nachoona zaidi tu kuna wale ambao tunasema the best, kuna wanaofanya vizuri sana, lakini wapo ambao wanafanya kawaida tu. Kwa hiyo kumbe, ila kusikiliza huwa napenda kusikiliza za wasanii wote, ila sema tu basi huwa kuna wale ambao kidogo wanakuwa wanafanya sana poa, kuna wengine wanafanya kawaida.
Kina nani ambao wanaofanya kawaida poa? Kina nani?
Binafsi nikiangalia katika game la hip hop wanaofanya poa poa sana, ya kuna mtu mmoja au watu wa kwanza naweza nikasema kuna msanii mkubwa kama Fid Q anafanya poa sana game ya hip hop. Yes, kuna mtu kama Yankila anafanya vizuri pia kwenye soko la hip hop. Ya, lakini pia kuna wanangu wengi ambao wako Dunduno kule, unajua. Yes, kuna wakina One Incredible wanafanya hip hop, Nikki Mbishi anafanya hip hop zile kina Songa design kama hizo, umeelewa? Kina Disaster, umeona? Yes, Azma, yes, umeona kina Pima wengi.
Okay. Ni changamoto ipi ambayo hamwezi mkaisahau toka mianza game ya muziki wa hip hop kama nyewe chama la Watupu? Changamoto ipi ambayo ni kubwa kabisa ambayo mkiangalia kwamba hii hatusiweza kuisahau kamwe, forever ever never to die?
Okay.
Yeah.
Changamoto kubwa ambayo tunaiface crew kama ya Watupu, kwa sababu sisi tuko wengi, tuko zaidi ya watu 11. Kwa hiyo muda mwingine quality ya production ndio inatushusha chini sana.
Ina maana nyie hamna producer?
Producer tunaye, lakini ni producer ambaye anakuwa ni movable.
Muda mwingine anakuwa hayupo Sikonge na muda mwingi anakuwa hayupo Sikonge. Kama anakuja huko anakuja just one time. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni production. Kwa maana ya kwamba studio ambayo kuna producer mkali ambaye anapiga beats za hip hop, kuna producer mkali ambaye anajua kufanya mastering ya hip hop, kuna producer mkali ambaye anajua afanye nini ili ngoma ya hip hop iwe ifike sehemu ambapo raia wakisikia au raia wakiipata basi italeta impact au italeta matokeo chanya kwenye jamii nzima ambayo tunaishi.
Jamani. Yeah.
Okay, mnawaambia nini Watanzania ambao wanawatazameni sasa? Unaona, na wategemee nini kutoka kwa Watupu?
Oh, right now cha kuambia zaidi tu kwamba Watanzania ndugu zetu, brothers, sisters, ladies and gentlemen as well. Yeah, we are here as Watupu represents, lakini this is B4L, leo tunasema kwamba ni Brisa. Tuko hapa nini msaidi. Sisi tunachotaka tu kusema kwa ninyi kwamba you just stay tuned. Tuko na vitu heavy, tuko na vitu konki ambavyo tunawaleteni, alafu tuko vizuri pia, na nafikiri mtafurahi na mtaenjoy kuona kwamba jinsi gani Watupu tunafanya, jinsi gani Watupu tunafanya kazi nzuri za uandishi hususan wa hip hop. Tunafanya not hip hop tu kama zile ngumu wanavyosema kwamba ngumu, hapana, tufanye ngumu, tunafanya trap pia, tunafanya bang zile, yes.
Asubuhi kumekucha bila ishara yoyote, maana jana tulikesha kilinge pande za Sikonge. Natupa shuka na cheki muda saa 4, nafunua dirisha nje simoni mtu mwingine, sura naipokuta nitowe tongo tongo, na waza hivi naisi njangoja nkoleze moto, na cheki mshiko nifate mkaa iwe mseto songo mbingwe nazi ya hapo, sina kitu kwa mfuko, namua kuondoka kujichanganya street bila kujali njana yanza mikiki mikiki, nakutana na mwana ananipa ramani, malipo takuwa jioni, tusombe zege begani, mjeshi najitosha shujaa kufia vitani, huku tumbo kikoloma halina chochote ndani, kumbe da msela kitambo kingia mitini, malipo alikuwa mchana kanichinjia barini, nilijua tapewa haki yangu stahiki, sikujua watu wana roho mbaya kiasi hiki, imetumika bila tija. Hayo maneno niliyasema huku kichwani nikijipiga, nikapiga moyo konde, nikaendeleza mishe bila kujali, nikamini riziki ni popote siku zote. Mtani nilionekana si chochote, sura geto inaonekana uhuni siku zote, limezidi jua lotosi. Sasa ni saa 7, natafuta kimvuli akili niweke sawa.
Sio? Tena afu tumalize kiaina au vipi?
Yeah, vibe. Uhari gani, habari gani? Bunsen ban, iwashe mwanga gani hadharani, kweli nina gani, risasi sina ajenta, mpiga nani? Kwa nini hazitoki nje, nyimbo nazoimba ndani? Je, ni pepo au shetani, devil ama yule bibi wa jirani? Maswali kibao nikamua kuchange fani, so mkarimani bali nikawa kameramani. Yo picha na mimi kukicha kazini, sijatoka chicha so preacher na picha 70, kitawa rembo mpiga picha njoo tupige na sisi. Yes, wako fresh wamedress moka na mini, nikatoa ulimi huku nikwasoma kwa umakini, moyoni nikasema nyie mtakoma tu na mimi. Nikaenda kuwapiga staili tofauti, wa kwanza kakaa, huyu wa pili akashika gari nikampiga kadhaa, yule wa mwisho alilala chali. Sherehe nyingi, wake wa mabosi wote na wapiga mimi. Mimi ndo mpiga picha mjini maarufu wanaona mimi napiga vizuri, napata riziki na naishi, japo nazopiga usiku mara nyingi sisafishi. Huwezi amini juzi.
Oza, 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 oza. Haina noma Watupu. SKG TV, hawa ni Watupu chama kama mlivyowaona na kama mlivyowasikia. Yaani tunachafua alafu tunasafisha kiaina, au sio? My name's Jodasa Shaibu, bila kusahau behind the camera Albert Smwela, mikono salama ambayo je kutokea hapo kabla, Robbie Master on the building woza. Sasa Watupu, haina noma kwa company iliyo mlioni game mwanangu, au vipi? SKG TV yani me, au sio?
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.